Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya na siku nyingine tumetembea katika hii msikiti. Alhamdulillah, tulikuwa tumeanza shughuli zake, tukaanza na mabati. Alhamdulillah, tukapata mabati na tukapata jeneza alhamdulillah, na ilikuwa rangi ndio imebaki ya rangi ilikuwa ndio imebaki, na alhamdulillah rangi kazi yake imeanza rasmi. Salama sana, huyu ndio alikuwa fundi wetu wa kuweka mabati. Rangi imeanza rasmi alhamdulillah, namna mnavyoona. So baada ya siku mbili tatu hivi rangi itakuwa imekuwa complete kabisa, ndio wanaiguzaguza, alafu ndo kazi iendelee vizuri sana. So Waislamu kwa wote ambao tumeshirikiana nao mpaka hapo tunawashukuru, Allah walipe. Lakini Waislamu tunarudi kwenu tena kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu sana, because tumepungukiwa na 35,000, 35,000 peke yake ndio imepunguka katika mambo ya rangi. Tumalizane nao 35,000 peke yake. Hiyo tukipata mambo ya rangi itakuwa complete, mambo yake tumemalizana nayo. So tunahitaji almost 35,000 peke yake ndio mambo ya rangi iishe kabisa. Manake alhamdulillah mambo ya kujenga josho imeanza pale. Alhamdulillah material zake ndio hizo zinaendelea. Sehemu ya mtu akifariki mahali atakuwa akioshewa isaanza rasmi kujengwa, lakini kwanza tunahitaji hiyo 35,000 tumalizane na hii mambo ya rangi kabisa complete. So hiyo ndio ombi letu kwa leo. Tukipata hiyo alhamdulillah itakuwa tunashukuru sana, manake itakuwa tumepungukiwa na uzito ambao ulikuwa juu yetu. So hiyo 35 peke yake tukipata, basi itakuwa khalas, tusamalizana na mambo ya rangi. Msikiti itapigwa yote na tutachukulia msikiti ikiwa complete yote, muone namna ilivyo. Ukiona ndio mafundi wako kazini, wameanzaanza kazi yao, wanaendelea kuchangamka. Zunguke pande hii, kazi ya mafundi ndio ni zao, ndio hizi, wanaendelea kuchangamka. Maana nadhani baada ya siku moja mbili hivi itakuwa imeisha. Acha kwanza tumsikie fundi mwenyewe ndio pate nini kabisa. Wapi huyu bwana mkubwa ameenda pande gani? Fundi Gift. Njoo kidogo. Njoo hapa, nataka uingie kwa nini. Siku ngapi tunatarajia iwe usaa complete?
By Tuesday.
Tuesday. Leo ni
Leo ni Alhamisi.
Thursday. So by Tuesday itakuwa complete kabisa.
Kila kitu itakuwa complete.
Mashallah, huyo ndio fundi wa rangi, na by Tuesday mambo itakuwa kwisha kabisa. Ukiangalia hapa ilikuwa imechafuka sana, ndio kazi imeanza rasmi kabisa. So by Tuesday kila kitu tutakuwa tumecomplete, na alafu tutaonyesha msikiti ikiwa complete na mashallah ikiwa ina shine vizuri, iwache kukaa namna ilivyokuwa inakaa imechakaa chakaa. Hii ni nyumba ya Allah. Nyumba ya Allah inafaa kuwa inakaa ikiwa safi kabisa, yani ikiwa imeng'ara kwa upande yote inshallah. So hayo tu ndio tuko nayo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله إلى أصاب mahad shukri le masaajidkii aan tabaruc u raadinaynin, alxamdulilah, rinjigii waa lagu bilaabay. Kulley waad aragtaana umalana qeybta kore ayaa laga bilaabay ilaa qeybta hoose. Fuundiyaasha ilaa hadda way wadaan. Ma sidii aan u malaynayn ma aha. Ayaa hore waxaan idin niri waxaa inoo haray lacag 70,000. Xisaabtii markaan xisaabtanay oo rinjigii iyo oo wax naga dhinayna aan soo raadinay, waxaa soo haray lacag ayaa noo dhinaatay, waxaa noo dhinaaday lacag 35,000. Marka maanta shaqada waa la bilaabay, shaqadii waa la wadaa. Walaalayaal, tabaruc ayaanana ka daalin. Guriga waa gurigii Ilaah, annagana asagaana abuurtay, asagaana koonkaan ina keenay.
Imtixaan yuusan nagu noqonin masaajidkan, Ilaaha dartiisii aan ula baxno. Waad aragtaan maanta masaajidkii wuu nuurayaa, fuundiyaashina shaqada way wadaan. Waxaana laga doonayaa lacagtaas yar oo 35,000 qof allaale qofkii la bixi karo Ilaaha dartiis ha ula baxo. Aanna xisaabtanna walaalayaal, gurigan siduu ahaa waad aragteen, maantana shaqada ku socota waad u jeedaan. Rinjigii waa kaasa waa lagu wadaa, fuundiyaashii way dul saaran yihiin, rinjigii bay ku wadaan. Marka waxaa inoo haray lacagta 35,000 ayaan muslimiinta aan weydiisanaynaa in masaajidka uu rinjigiisa uu dhammaado, sababtoo ah waxyaabo badanaa soo baxay, waxyaabo la yidhaha fiila ayaa iska jiray, annaga aan mar hore aan baajidka nooga jirin, annaga rinji un baan ogeyn, laakiin waxyaabo yaryar oo kale masaajidka meelo uu dhaawac uu ka leeyahay ayaa la rabaa in la babuuxiyo, wax la yidhahda fiila iyo waxyaabo kalaa iska jijira. Marka aan xisaabtanay lacagtii aan helnay, maasha Allah, walaalin kuwii bixiyey hooskii aakhirartan Allah oga dhigo, cimrigoodana Allah u barakeeyo, ayaga iyo awlaadoodiiba iyo waalidiintoodaba jannat firdaws Allah u kulmiyo. Walana wax bay la baxeen, laakiin wax baaqa soo haray, baaqa 35,000 ayaan muslimiinta aan weydiisanaynaa. 35taas haddii la helo masaajidka rinjigiisa kaamilu noqonayaa, nimankan fuudiyaashana xaqooda ay helayaan. Marka ani intaasaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal, masaajidka waa ujeedaan, ee Ilaah dartiisa aan ula baxno. 35,000 hal qofaa bixin karo oo Ilaah dartiisa ula bixi karo. Haddii hal qof la waayo, wax allaale wixii aan helno Ilaaha dartiisa aad ula baxdeen, Ilaahay jannat firdaws idinka waraabiyo. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jadi ya chakruok
Sasa kabla unasema hii kitabu yako inaitwa nini?
inaitwa Sulwe.
Kabla hujanipeleka kwa Sulwe. Mimi sasa unajua kuna maneno mengi umeongea ukasema wewe unafanana na Mungu.
Ali ulizia vitabu, sababu aliguzaguza vitabu sana.
Sawa?
Ndio.
Sasa mimi nataka nikuulize. Mungu ndiye aliumba Adamu, alikujia mchanga huku chini ama alitumana?
Mungu mwenyewe alishuka kutoka kiti chake cha enzi akakuja specific area penye yetu wa Abyssinia, Ethiopia, akachuna udongo.
Na wewe umesubiri kidogo, wewe umeniambia ufai kuongea kitu hujaona. Si ndivyo umeniambia wewe?
Yeah, mimi vile
Wewe uliona Mungu akishuka akikuja kuchukua mchanga?
Mungu mwenyewe ameniletea neno kutoka kwake, sababu hata nyinyi pia mmezaliwa juzi na mnaamini Qur'an. Yamaanisha naamini neno la Mungu.
Unajua kwa nini tunaamini Qur'an?
Ehe.
Unajua ni kwa nini mimi naamini?
Sababu ni neno la Mungu mwenyewe.
Sawa, lakini hilo neno ndio linapeleka watu katika uzima wa nini?
Kwa nini nakataa hapo? Kila mtu ako na njia ya kufika kwa Mungu. Sababu mimi si mjukuu wa Hamu. Wacha nilete hapo kidogo. Unaona Afrika haii kufaguliwa na mafuriko. Na nyinyi wajukuu wa Ham na Shem na Jafeth, hawa ni wageni tuliwakaribisha hapa Afrika.
Tulia kidogo.
Hawa si, they are not the owners of Africa.
Kidogo tuko kwa religion, Usitupeleke huko kwa watu.
Tulia kidogo. Ah, tulia, tulia
Ndio.
Kidogo Ali kuna mahali
mzee, tulia.
Hapo ndio
ameruka, rekebisha yeye, kuna mahali ameruka.
Tulia kidogo, mimi namjua huyu venye.
mzee usika, ndio.
Subiri kidogo mzee wangu wewe, tulia. Kati ya Waafrika na Waarabu, nani walikuwa watu wa kwanza duniani?
Watu wa kwanza ni watu weusi.
Aya, Adamu wakati alikuwa mtu mweusi, wakati aliteremshwa duniani, aliteremshwa nchi gani?
Aliteremshwa hapa Egypt.
Wapi?
Egypt.
Ni kitabu gani nasema?
Sulwe inasema hivyo.
Tuoneshe hapo. Mimi sitaki wala unipeleke spidi, nataka unioneshe hapo.
Adonidike na Muga. Yaani ulete ile kitabu pale. Hii maneno mimi nasema mlete ile DL la kacha.
Mulete hiyo kitabu, mlete, mlete, mlete. Mlete. Hiyo ni maneno ya Mungu. Hiyo kitabu.
Hiyo ni neno la Mungu. Hiyo ndio tena direct hapa kwa hii Sulwe.
Sio surue. Si surue.
Ni Sulwe, niko na notebook yangu penye nimeandika hizi maneno.
Haya, enda umletee notebook.
Hizi maneno yote mimi nasema ni kutoka kwa Sulwe.
Tulia, tulia, tulia. Sasa hiyo kwanza usiongee juu hujaleta surue iconfirm. Sawa.
Mi maneno don't confuse me.
Ah, nasema hiyo kitabu yenye umetumana iletwe kwanza alafu ndio uongee.
Sasa hata kabla najua hatukutajitayarisha kwamba nyinyi mnakuja. Kwa hivyo mimi niko na notebook yangu na maneno ambayo mimi naongea yote nimetoa kwa hii kitabu.
Haya, utanionyesha.
Hata nyinyi pia maneno ambayo mnaongea yote mmetoa wapi?
Kwa hii Qur'ani, kwa hii kitabu hii Qur'ani.
So maneno ambayo mimi naongea, najua hii is older than Quran.
Subiri kidogo, pole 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 pole.
Hii sulwe.
Hii sura iko na miaka ngapi?
Hii sulwe ni neno la Mungu kutoka huko mbinguni.
Kama mnataka hivi swali mnauliza
Ndiyo imeteremshwa.
Nauliza iko na miaka ngapi?
tupe time.
Hii kuna miaka sasa, neno ambazo ziko hapo ziko na millions of years.
Tumewakaribisha Abu Dhabi. Ama kwa tunaambia tumekuja. Lakini mlipanga mlienda
Lakini tangu tuweka
A million.
kudiscuss.
tupate kwa mkono iko na 20 years.
Sasa unatupeleka venye tunataka moderation.
20 years.
Kufufuka kwake ndio tuwili wengi.
Sasa 20 years.
Ndio sasa akatuletea gani?
Sasa Qur'ani iko na miaka 1400.
Hata
Hii sasa iko na millions of years.
Ndio nasema, na hii
Sababu Mungu ni neno.
Wewe tufanye namna hii.
nasema
Sababu kwa nini hii imetangulia?
Kidogo Ali.
Mwana wa Mungu kwanza alikuwa ametumwa kwa wageni ambao ni wajukuu wa Ham, Japheth na Shem.
Ali.
Baadaye huyu mwana wa Mungu mmoja tu alikuwa anakuja lastly kwa watu wake.
huyu mwana wa mwisho ni
Mwana wa Mungu ambaye anaitwa Olo.
huyu Adam.
Huyu Olo si Adam. Adam ni lugha ya wengine.
Huyu Olo si ndiye anaitwa Adam ya.
Olo. Olo ndio hao wanamuita Adam. Kwa hivyo hii suluhe imekuja nyuma. Qur'an imemtangulia sababu mwana wa Mungu alikuwa anarudi nyumbani baada ya yeye kutembelea wageni.
Kama usome.
Hiyo nimekubaliana nayo.
Sasa tunaenda taratibu.
Nataka asome chapter.
Huyu Adam Olo ambaye ndiye aliumbwa na nini?
Oe. Unajua hao walikuwa wamejipanga.
Yeye ndiye aliumbwa na Mungu.
Na udongo.
Sisi
Ehe, na
Na udongo.
tumestuliwa
udongo.
Haya, sasa mimi nataka nikuulize.
na hizo maswali.
mkitaka swali
Unaona?
Nikikuonesha huyo Olo
note down, next time mkuje
Note down ile maswali mnakuja
ambaye ni Adam ni Muislamu,
tuwakaribishe.
kuuliza.
unasemaje?
Hakuna shida.
Yes.
Olo ni Olo sababu ni black man.
That's the best thing what you can do.
Si ndio ni huyo black man ni Muislamu.
Ehe.
Kuja prepare.
Ndio. Hata kama vilikuja pale ni yeye ni Muislamu hapo sasa mimi sijui, sitaki niseme uongo, lakini Sulu ambaye imetoka kwa mkono ya Mungu yasema he was black period.
Kama another time.
Ndio nasema huyo black man ambaye ni Olo, mimi nataka nikuoneshe alikuwa Muislamu.
Wacha nisome pahali hapa.
Dada, hii mambo ya dini ya kuwa Muislamu Mkristo hii imekuja juzi. Kwanza tulikuwa na neno mwenyewe.
Adam Olo mwenyewe ndiye alikuja na Uislamu.
Wacha wewe asome kidogo chapter.
Yeye ndiye alileta Muislamu na yeye ndiye alileta Christianity.
Olo. Olo hakuleta Christianity.
Olo ni nataka mnipate hapo.
Christianity ndugu yangu, subiri kidogo.
Hawezi
Nataka mnipate.
Christianity
No, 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 no.
yeko mchie. Hawezi kakuelewaje hii kitu?
No, no.
tumeamrishwa tuombe. Uniambie juu mimi naona huku tu hizi viti zinaweza toka, uanze kuomba venye tunaomba.
Ndio.
48:29.
Tuko kwa hekalu ya Mungu.
Hii ni hekalu.
Unasema Ondeto mfalme full stop.
Ondeto mfalme.
Wako hiyo kuna madharau kidogo na unajua anakuangalia pale.
Oh, sawa sawa.
Na yeye ni mtu mweusi, nataka compare neto leo atoke ndani.
Na achezangi. Achezangi.
Ondeto ni mtu mweusi.
Sawa, tulie kidogo.
Kama wewe.
Hiyo na bado correction tumemjua sisi.
Wacha nini? Hapa ni hekalu.
Hii ni hekalu.
Hapo naye toa hapo, juu ni
Hii ni hekalu.
Sawa sawa Ali.
nyumba yake.
Na sasa pale tuna
Sawa, twende.
Endelea.
discuss. Yeye ako pale anasikia, usikia sikii, anasikia kila kitu.
Nani nasikia?
Ondeto mwenyewe
Mungu mwenyewe.
Wewe Ondeto wako huyo.
anasikia kila kitu.
Sina ubaya, hebu tuulize aje kidogo tu.
Unaona?
Sina ubaya.
Anasikia kila kitu.
Hii picha hii ndio Ondeto sasa.
Ni huyo.
Ndio ndio.
Ndio, anasikia saizi venye tunaongea.
Anasikia kabisa na ako nasi na yeye mwenyewe anaongea.
Hebu uliza yeye swali. Unaweza uliza yeye swali?
Tukimuuliza anajibu, mimi ndio speaker yake.
Hebu uliza.
Uliza, ukimuuliza swali, wewe ndio muulize, atajibu
Hebu uliza swali.
Nimuulize, umeniruhusu nimuulize?
kwako. Muulize swali.
Karibia hapa.
Wewe Ondeto umetoka wapi?
Wewe Ondeto, wewe umetoka wapi?
Ametoka Sudan.
Bwana hekalu bwana.
Wewe
Oh.
Kuhusu hizi vitabu, kitabu cha kwanza.
Kitabu cha kwanza. Kitabu cha kwanza ni ya wageni. Kwa nini mimi nasema ni wageni?
Inaitwaje kitabu ya wageni?
Inaitwa Bhagavad Gita ya Wahindi.
Hiyo ni ya Wahindi.
Mungu aliwatembelea kama anawafanana, akawaachia neno, ndio hiyo Bhagavad Gita.
Haya, kitabu cha pili
Kitabu cha pili ni Quran.
ni Qur'an, ndio hii.
Mungu aliwatembelea kwa sura yao na nafsi yao na jina Muhammad kama mtume. Kitabu cha tatu tuko na Bible. Mungu aliwapelekea kwa sura yao na nafsi yao na jina Yesu Kristo. Lastly, alikuwa narudi penye alitoka, yule mmoja tu ambaye anaitwa Lo. Alipokuja akatembea kimwili na Legio Maria. Baadaye akafufuka baada ya siku mbili akatupea sulwe. Sasa mambo kwisha.
Hizo ndio vitabu vinne ambaye Mungu alileta, aliwapatia wanadamu duniani.
Hizi Mungu alileta dunia. Aliwapeta dunia mzima.
Je, kama tutapata kuna vitabu vingine ambaye sio Sulwe, sio Biblia, sio gitaa, itakuwaje? Na tuko nazo maandiko ndani ya Qur'ani. Nitakuonyesha hizo vitabu ambaye sio Sulwe wala sio gitaa wala sio Biblia.
Sasa vitabu zingine zinaweza ukaa sababu ya intermarriage. Unapata msichana anapendana mwingine, kuna vile wakitokea hivyo, kuna vile anawaongelesha, sababu Mungu anazidi kuongea, na utapata dunia mzima tuko na four races only. Na kila race Mungu alimpea agano lake ambaye inaitwa kitabu. Utapata kila mmoja ako na kitabu chake ambaye unampea mwelekeo kufika kwa yule Mungu Baba ambaye haonekani.
Haya vitabu umetuambia kuna nabii ambaye alipewa hiyo kitabu ya Sulwe.
Hii Sulwe Mungu alimpea mavazi yake, alikuwa anamuita mavazi yake. Mavazi yake yamaanisha he was the God in flesh.
Alikuwa anaitwa Alipatiwa hii kitabu.
Kwa hivyo kuna nabii alipewa hiyo kitabu. Okay, Biblia alipewa nabii gani?
Hii kitabu mwenye sasa aliandika sana ambaye hakutembea na Yesu ni Paulo, wakina Lucas, au ndio waliandika Bible.
Ina maana imetoka kwa Mungu?
Inamaanisha imetoka kwa Mungu, ni agano lao.
Asante sana.
Gitaa ya Wahindi.
Gitaa ya Wahindi.
Wakina Sharji,
Huyo nabii aliyepewa hiyo gitaa alikuwa anaitwa nani?
Kina Patel, Sharjiji, kitu kama hiyo, sijaenda chini yake sana.
Asante sana. Kwa sababu umetueleza mambo hizo vitabu, mimi nitakuonyesha vitabu ambayo Mwenyezi Mungu ametuma duniani na waliopewa ni kina fulani na kina fulani. Sawa ndugu yangu?
Nionyeshe nione.
Asante sana, ubarikiwe sana. Nakuonyesha kwa Qur'ani 2 200 122 ndio hii vitabu ambazo zimeletwa na Mwenyezi Mungu. Nafikiri unajua kusoma Kiswahili. Hebu soma hii.
Macho ni kidogo.
Usijali, mimi nitakusomea. Ama kijana aje asome tu.
Hiyo ni sawa.
Tunaambiwa wale katika ahlul kitab, wale watu waliopewa vitabu. Sawa ndugu yangu, walikuwa ahlul kitab. Ukisikia ahlul kitab maana yake kuna wale walipewa vitabu. Tuliwaapa kitabu. Sawa? Tuliwapa nini?
Kitabu.
Kitabu, sio vitabu, kitabu. Taurati, unaona Taurati hapa? Injili, unaona Injili hapa? Ndio hii. Kijana njoo mwenye macho bana. Umwangalie mzee.
Au nipe ile glasi yangu.
Ama mpatie hiyo.
Glasi iko hapo kwa ukuta hapo kwa hatari hapo. Hiyo white.
Ndugu yangu, unaona? Taurati, Injili, Zaburi. Sawa ndugu yangu? Hizo ndio vitabu ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia wanadamu. Na hizi vitabu, Injili alipewa Yesu au Isa mwana wa Mariamu. Taurati akapewa Musa. Zaburi akapewa Daudi. Hawa walikuwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini hizi vitabu vingine unatuambia kama Biblia, gitaa, sulwe, hatujaambiwa alipewa nabii gani. Sababu hii kitabu cha Qur'ani ndio maneno ya Mwenyezi Mungu iliyokuja direct kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipofika duniani alitueleza hizi vitabu vitatu. Ya nne ni Qur'ani. Hatujaambiwa kuna sulwe, kuna Biblia wala kuna gitaa.
Nikujibu na hapo.
Sasa unataka unijibu ufundishe watu wote ya kwamba hizi vitabu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Biblia ituambie imetoka kwa Mwenyezi Mungu, Sulwe ituambie imetoka kwa Mwenyezi Mungu, Gita ituambie imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nitakuonyesha Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu direct.
Wacha nikujibu hapo.
Haya.
Chenye mjue kwanza leo, nataka nyinyi muwe walimu wa ukweli. Mungu anaongea na watoto wake kila mahali. Tuko na wanabii kwa mlango wa jukuu Ham ambao ni Waislamu. Tuko na wanabii ambao Mungu alinena nao kwa wajukuu wa Shem ambao ni Kristo. Kuna wanabii kwa wajukuu wa Jafeth ambao ni Wahindi. Huwezi niambia ya kwamba vile Mungu alinena na wewe nchi yako huko uniletie hiyo maneno. Ile white. Si white. Unaona vile mimi niko saizi? Wewe huwezi jua unaongea na nani. Unaongea na mwenye Mungu anaongea na yeye ana kwa ana. Kwa hivyo kila mmoja lazima upate una fall under which covenant. Ukifall under ile false covenant umelaniwa. You are cursed. Kila mmoja Mungu anamwongelesha kupitia kwa mababu zake. Kila mtu ako na babu yake.
Ndugu yangu, kidogo, nashukuru sana.
Kama huyu ananiambia, ndio hii mimi nasema, huwezi amini ya kwamba nini Qur'an peke yake ndio neno kutoka kwa Mungu. Hiyo ni uongo. Na nimekubala na Mungu saa hii mimi nasema uongo. Nasema ukweli. Na kama wewe pia unataka kuwa mwalimu ambaye anaongea na Mungu mwenyewe, nataka kujua ya kwamba tuko na vitabu vingapi dunia mzima, not the only Quran.
Ndugu yangu,
Ni ukweli ni ile.
Tuko na vitabu vingapi? Kwanza leo henceforth.
lakini nimekuonyesha ngapi?
Torati, Injili, Zaburi na Qur'an.
Tuko na chenye tumepitia na wewe, nyamaza tu mimi niongee.
Nimekuonyesha ngapi? Haya.
Sababu hiki utaweka kwa hewa. Kitu lazima kila race ajue hii dunia mzungu ana fall under Bible. Na kama wewe ni Mrabu una fall under Quran. Kama wewe ni Muhindi una fall under Bhagavad Gita, period. Na kuna intermarriages ambao ziliokaa. Ndio hiyo mlikuwa nasema kuna vitabu zingine zinatokea. Sikatai. Lazima kitu lazima mjue Mungu ananena na kila mmoja kila mahali.
Mungu ni omnipresent, omnipotent, omniscient. Anajua kila kitu, akanaongea kila mahali.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Kwa hivyo hujaruhusiwa useme ya kwamba nikutoe hapo kwanza leo. Hujaruhusiwa useme ya kwamba uniletie vile Mungu alinena na wewe huko na mimi pia saidie ingine.
Nashika.
Ndio.
Tunapeleka kichwa chini hivi. Sawa? Tunasujudu. Nyinyi mnafanyaga aje huku mkiomba?
Penye umefika ni very sensitive.
Nioneshe tu.
Sasa unaona hapo nataka nipanue kidogo upate kitu hapo sababu si upendo wako. Oh, mwana wa Mungu wa kipekee ambaye ni Olo alipoenda kuwajukua Jafeth Wahindi mara ya kwanza, hakuzaliwa wala hakuzikwa. Alitokelezea kwa nini kiwanjani kama ng'ombe wanakula, ilibidi apotelee tena. Kwa nyumba ya pili ambayo ni wajukuu wa Ham, Muhammad hakuzaliwa wala Muhammad hakuzikwa,
Muhammad alipotea.
alipotea, hakuzikwa.
Hakuzikwa.
Ilibidi, unaona kila mtu ako na ishara. Alafu nyumba ya tatu Yesu hata hakuwekwa kwa msalaba. Yesu, hawa ni waongo.
Kwa hivyo hao ni waongo.
Yesu hakuwekwa kwa msalaba. Yesu alipotelea, hakuwekwa.
Nauliza hivi, kwa hivyo hao watu wanatangaza dunia mzima.
Ni waongo mtupu.
Nao mpaka hao wazungu.
Hao wazungu, hii agano iliwachwa nusu.
Tulia kidogo. Huyu rafiki yako anaamini hivyo huyu.
Yesu hakuwekwa kwa msalaba.
Si unamuona hata na hiyo msalaba hapo kwa picha?
Yamaanisha najua vile hajajua bado, kutojua, lakini leo amekuja atajua.
Si unamuona ako nayo? Unaiona? Oh.
Sasa unaona mwana wa Mungu huyo ambaye aliumbwa ametokeleza kwa mlango ya Luo.
Ndio.
Luo nikiaga saizi hapa nitapelekwa nyumbani. Olo alikuwa anarudisha bodi yake home yake. Unaona vile alikuwa anatafutwa pale, alikuja fichwe wapi?
Kidogo kidogo. Kidogo askofu, mimi nimekuambia aje msikitini Waislamu tunaangalia hivi.
Misri. Ehe. Ndio.
Unaona hivi sasa?
Ehe.
Tunaangalia hivi, kiongozi wetu ako mbele. Tunapanga laini hivi.
Ndio.
Unaona? Yeye anatuongoza. Allahu Akbar. Unanielewa? Tunaswali, tunasoma kitabu, tunafuata venye Mungu amefundisha, alafu tunasujudu.
Namna hiyo.
Si kumuinamia, kichwa inaguza chini hivi. Unaona hivyo? Inaitwa kusujudu. Sijui kama nyinyi mnasujudu.
Sasa hiyo mnaonyesha kwamba unaona hii ishara umefanya hapa ya kufanya hivi inamaanisha wewe saa zingine umefanya, umeenda, si umeenda hivi?
Hebu fanya venye nimefanya. Ah, sio hivyo.
Umefanyaje?
Mikono, niangalie sasa, piga tu magoti hapo hapo, uniangalie mimi.
Mikono.
Tukiwa lazima tukae hivi, alafu tuende hivi. Unaona hivi? Unaona? Unaona mikono yangu huku iguzi chini, kichwa ndio inafanya nini?
Inagusa chini.
Hebu fanya hivyo.
Ehe, mnafanya hivi.
Sasa hivyo ndio Olo wakati aliumbwa, malaika na Ibilisi waliambiwa mpe heshima.
Ehe.
Ibilisi akakataa, akalaaniwa. Na wewe Olo unafaa umfuate juu alikuwa anapeleka kichwa wapi?
Wapi chini?
Kwa hivyo wewe kutoka leo unafaa uanze kupeleka kichwa wapi?
Sasa hapo ndio nikujibu. Oh, kuna wala wakuumbwa si shetani. Mungu hakuumba shetani. Tupatane hapo.
Shetani si kiumbe ya Mungu.
Hii kitu mimi naongea, ngoja kwanza. Hii kitu mimi naongea haiko kwa Quran, haiko kwa Bible, haiko kwa Bhagavad Gita.
Iko.
Mungu hakuumba shetani.
Wacha nikupe kwanza.
Mungu alinena, we ngoja tu kwanza. Mungu alinena maneno wakawa heavenly bodies. Hao ndio wakuwa wanampea sifa yake. Lakini ilifika wakati wakaanza kupingana na Mungu. Mungu akawaangalia, akajificha, akatoka akaenda safari. Alipoenda safari akashuka Afrika, Egypt. Akaweka mark Egypt penye atajenga nyumba. Hizi nyumba ziko mpaka leo, pyramids. Lakini alibidi ateremuka hapo Ethiopia, Abyssinia, akachuna udongo hapo. Akaenda nao Egypt. Akajiumba ye mwenyewe hapo. Sasa huyu mwana ambaye alimuumba ndiye anampeleka huko, au akakataa kumnamia.
Kidogo, kidogo mchungaji. Kidogo tu kidogo.
Hii kitu ishara umefanya hapa.
Ndio nikakwambia aje.
Akaambiwa.
Kwa hivyo Olo ambayo ni mtu aliumbwa na Mungu kwa udongo, tumepata aliamrishwa pia yeye apelekawe kichwa wapi?
Ehe. Kwa hivyo Ehe. Yeye hayuko hapo. Yeye ndiye anabudiwa. Kwa hivyo mimi, yani weusi wote, ehe.
Ah, sikuwa nimekuelewa. Subiri kidogo. Sasa Olo afai kuabudu Mungu, yeye anafaa abudiwe.
Olo ndiye. Olo ndiye anabudiwa, God in flesh.
Sio Mungu.
Yeye ndio daraja ya kwenda pale.
Sijakataa, lakini daraja inasema, daraja yenye imetumwa ya kutupeleka pale, matendo yenye anafanya yenye anatufunza ndio sisi tunafaa tufuate, ndio yeye na yeye akuwe wa kwanza kutupeleka huko kwa hiyo kwa Mungu.
Ehe. Ndio. Sasa kama unawezekana kiumbe cha Mungu Inamaanisha bado wewe jielewi. You don't know yourself.
Anasema hivi Olo ndio mwalimu wako, si ndio?
Sababu unaona sasa
Sasa ndiye anakufunza, yani yeye alikufunzaje kuomba ndio ufike kwa Mungu?
Nikiomba mimi napitia Ondeto Wilwin Shabani yule lo, nikienda kwa Mungu God the Father. Wajukuu wa Japheth the same system lazima. Huwezi kaa na Mohammed. Sababu wewe ni nani? Huwezi kaa kwa kiti cha Mohammed.
Na si Wakristo wanakaa na Muhammad, Wakristo wanakataa Muhammad.
No, kwanza leo no, hastahili wakane Mohammed. Mohammed ni mtume wa Mungu.
Wamekana huko wanatangaza na maspika kila siku.
Kila nyumba lazima isimame.
Na wewe askofu una hiyo habari tu watu wanapinga Muhammad dunia mzima.
Mohammed, hiyo ndio inatakikana. Hii kitu umetengeneza leo inaanza tuweke hegu kwa hewa, tukutane nao. Mohammed ni chombo cha Mungu, mtume wa Mungu, na amesimamisha hiyo nyumba mpaka leo iko.
Allahu Akbar. Na mbona wanapinga?
Kutojua.
Eh?
Kwa hivyo kama unaongea chenye ujui, hao ni maibilisi.
Si weusi lakini
Hawa ndio wajui. Kwa hivyo Meka imesimama mpaka leo, iko mpaka leo sababu imesimamishwa na Muhammad.
Na hapo unajua ndio Olo alikuja.
Na hapo ndio Lo alikuja akasimamisha hiyo kitu.
Hapo ndio Olo alikujia siku ya kwanza duniani.
Hapo
Hapo Maka hapo.
ndio mimi najua Lo ndiye amesimamisha hiyo kitu.
Kumbe unajua Olo ndiye hapo Maka.
Olo ni babu yetu sisi pamoja. Najua hii kitu hata hii tunaongea tuko kitu, yani tunaongea kitu kimoja.
Lakini unajua Yesu hakuwa mzungu.
Yesu, hata Yesu anasema tu Yesu hakuwa mzungu.
Alikuwa Myahudi.
Yesu alikuwa Myahudi.
Asante.
Lakini sasa ni
Paulo ndiye alikuwa Mroma.
Paulo alikuwa Mroma, lakini yeye ndiye alisimamisha hiyo nyumba na kuandika ku document hizi.
Na ndiye ameleta Ukristo Paulo. Asante.
Hiyo kitu tunajua.
Sasa mimi ningependa nikuambie uanze kusujudu kama Olo.
Hiyo kusujudu kama leo naweza tu, hata sisi tunapigia Mungu magoti.
Sasa yeye ulikupeleka kichwa chini, wachana na magoti. Kichwa chini.
Saa zote tunaomba lazima mnamishe kichwa chini sababu yeye
Hebu nioneshe, si mimi nimekuonesha, hebu nioneshe protocol, nioneshe.
sisi kama tukutana tunaomba lazima mnamishe kichwa chini.
Nioneshe, nioneshe. Nioneshe.
Lazima mnamishe kichwa. Astahili muangalie Mungu. Nastahili mnamishe kichwa sababu yeye ni mkubwa kukuliko.
Hivyo.
Unamnamisha kichwa.
Lakini Olo alikuwa anapeleka kichwa wapi?
Wapi hapa penye alitoka. Hiyo iko sawa.
Kwa maana unamaanisha Mungu anasema tupeleke kichwa mahali tulifanya nini?
Chini penye tulitoka.
Unaona hiyo habari?
Ndio.
Sasa mimi nataka kutoka leo uanze kupeleka kichwa chini, unasemaje?
Lazima tumaanishe kichwa chini sababu hapo ndio penye tulitoka.
Sasa mimi naomba wewe upeleke kichwa chini.
Lazima tunamishe kichwa chini sababu tunapeana Mungu tukufu wake wa kipekee.
Ndio, sasa Mungu aliumba Adamu kwa udongo.
Ndio.
Isipokuwa mzee wangu, Mungu si yeye alikujia udongo, alituma malaika wake wakakujia udongo.
Mungu mwenyewe alishuka kiti chake cha enzi, akutumana malaika.
Imeandikwa kwa hii nini, kitabu yako inaitwa, nikumbushe hii jina.
No, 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 no. Hii imeandike kwa Sulwe.
Sulwe imesema Mungu ndiye alikuja direct.
Direct speech. Mungu mwenyewe alijituma ye mwenyewe, akutuma malaika sababu hiyo ilikuwa siri yake. Hiyo ilikuwa siri yake.
Kidogo kidogo sasa, kidogo sasa. Kama ni Mungu alikuja wakati alimaliza kuumba. Si alimaliza kuumba Olo na udongo, akamleta huku duniani.
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Aliambia nini Olo?
Alipatiwa mamlaka ya kugovern the all creatures dunia mzima, mpaka kiumbe, mpaka nguvu ya kuumba. Ndio unapata Olo ndiye alimega Bajun coastal region wakifanyiwa DNA mpaka leo. Yesu hako Omega, Muhammad hako Omega, Melchizedek hako Omega, lakini Olo mwenyewe alimega Pajun wako mpaka leo.
Na nani alimegwa? Nani anaitwa huu mfalme huyu?
Ondeto Wir Winj.
Ondeto. Ondeto Winch?
Wir Winj.
Will Winch.
Wir Winj.
Sasa huyo yeye alimegwa.
Ye alimega, yenda memega Pajun coastal region.
Anasema yeye alimegwa venye alijengwa kama Olo, si kama Yesu ama Muhammad.
Ye alimegwa. Huyu ndio Yesu na huyu ndio Muhammad na huyu ndio Melchizedek. Mmoja tu.
Yaani anageuka geuka.
Anageuka geuka tu akipeleka gano.
Yeah?
Ni mmoja tu. Hakuzaliwa, alimegwa.
Hebu kuja mzee kidogo, hebu kuja kidogo.
hakuzaliwa Ondeto hakuzaliwa biologically.
Biologically.
Alikuwa
Yaani Ondeto alikuwa na baba
hajakuwa na baba yake, mama ndiye alikuwa naye.
na mama. Kwa hivyo Ondeto ako na mama lakini hana baba.
Lakini mama yake wakati alitoka kuchunga ng'ombe jioni, alikuja akibeba yeye hivi mama yake. Na mama Ondeto kuchunga ng'ombe
Oh, mama ya Ondeto alienda kuchunga mbuzi, ng'ombe, akapatia mtoto na huko kwa kichaka.
So wakati alikuja jioni akakuja kama amebeba mtoto hivi huko Bahr el Ghazal Abyei, Sudan. Ndio pale pale alitoka.
Na huko Sudani si mimi naonaga ni kwa Waislamu juu niona hata mama ya Ondeto ako kimuislamu, Muislamu.
Hapo sikatai wako Sikatai wako Waislamu wale wako
Hebu kuja. Na mimi sinaona mama Ondeto ni Muislamu rafiki yangu.
Northern Sudan wako Waislamu, sikatai. Walikuja mchanganyiko ya Waislamu na Waarabu wako hapo.
Ndio, ndio, kwa sababu ndio nasema.
Wako hapo. Lakini hapo Bahr el Ghazal ilikuwa nyumba ya Acholi pale ya sehemu ya Acholi.
Kwa hivyo unamaanisha Ondeto kitambo akiwa Sudani alikuwa Muislamu.
Hakuwa Islamu.
Na mama yake si ni Muislamu?
Hajakuwa Muislamu.
Na si mimi naona mama yake amefunga kama Waislamu.
Hapana, hakuwa Islamu.
Ondeto alizaliwa kama Yesu, yani bila baba.
Hakusaliwa biologically mama na baba. Mama yake alisaliwa, alisaa akitoka kuchunga ng'ombe akibeba kwa mkono yake hivi jioni.
Na juu mzee hiyo umenielezea vizuri. Na juu mimi nimekuonesha venye huyo Ondeto na Olo walikuwa wanapeleka kichwa chini. Nyinyi mnapeleka?
Hapana, ile kitu ileta huko vita binguni ilikuwa wachukue jina kutoka kwa Olo, malaika walikataa. Hiyo ndio ilileta vita huko bingu. Ndio sababu Mungu alioda, Sule Malere inasema hivyo.
Ndio nini inasema? Sule inasema hivyo.
Inasema hivyo. Ndio ilileta vita huko bingu, ndio wao Mungu alioda ile wakuu wa malaika walikubali na yeye akapigana na wale malaika walikataa, ndio wakashuka huko chini.
Kuna malaika walikataa ama ni Ibilisi alikataa?
Ni hiyo ibilisi mkuu yao, mkubwa yake anaitwa
Ibilisi hakukuwa malaika. Hakukuwa miongoni mwa malaika Ibilisi.
Hapo sasa acha nikuongezee kitu.
Kuja uniongeze.
Kwanza Mungu aliongea watu wakawa. Au walikuwa wanatii sauti ya Mungu. Lakini walipo rebel na Mungu, hapo ndio walinyang'anywa ile jina takatifu, wakawa mapepo. Walipopingana na Muumba.
Sasa kwa hivyo pepo si malaika, si ni kweli?
Pepo sasa ametolewa ile nuru sasa, ye sasa ni giza, ye ni pepo sasa.
Sawa, na wewe umeumbwaje?
Mimi nimezaliwa tu na mama na baba kwa uwezo wa Mungu.
Kwa uwezo wa nani? Na Olo.
Olo alimegwa na Mungu na uwezo wa Mungu.
Na kwa uwezo wa nani? Na mama ya nani?
Mama ya Ondeto pia alizaliwa. Sasa Ondeto pia alizaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Na Ondeto alizaliwa kwa uwezo wa nani? Kwa hivyo wewe na Olo na Ondeto mlizaliwa kwa ajili ya uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hivyo nyinyi wote ni viumbe wa nani?
Viumbe wa Mungu.
Si watoto wa nani?
Sisi ni watoto wake.
Kwa hivyo nyinyi ni watoto wake kwa kuwa aliwaumba, sawa?
Olo apata hapo. Olo ameumbwa lakini Ondeto amezaliwa.
Kumbe
Pata hapo. Sasa unapata hapo. Sasa chenye mjue ya kwamba apata hapo kidogo.
na wewe
Olo ndio mwana wa kipekee wa Mungu. Ni vile tu mna misunderstand hapo na Adam. Mungu alimuita Olo, si Adam. Adam ni sasa hao wanakuja hapa wanafanya utafiti wakapata, oh, hii lugha yetu tunamuita namna gani? Vile mnafanya sasa hivi.
ile lugha yenye ulituonesha kwa Biblia, hiyo lugha inamhitaji Olo. Na hiyo lugha
Olo wanamuita Adam.
ile lugha yenye ulituonesha kwa ile Biblia ya kwanza, Olo na Kijaluo na anaitwaje?
Ni Olo, ni Olo. Ndio Olo hiyo lugha ya Acholi.
Kijaluo yani.
Kijaluo ndio hiyo Olo.
Na ile lugha kwa sababu sio
Acholi, Acholi. Ni Olo, ndio hiyo lugha ya Acholi hiyo.
nasema hivi, ile hebu sikiliza kidogo ndugu yangu, ile lugha yenye ulituonesha inahitaji
Sasa hiyo lugha hiyo imeandikwa kwa lugha ya Acholi, Sudan.
yenye ulisema wewe uelewi hiyo lugha.
Sasa ndio mimi naelewa sababu mama alitafsiri, alibadilisha.
Okay, sasa ndio kabla abadilishe hiyo jina yake ilikuwa gani kabla ibadilishe?
Ndio hiyo lo jina habadiliki.
Ni Olo kwa hiyo lugha na Kijaluo ni Olo na kwa Kiswahili.
Ni Olo habadiliki. Ah, ita remain Olo period. Huwezi badilisha jina.
Oh, kwa hivyo hii jina hata ukienda kwa wazungu ni hivyo.
Hata in English, hata Kiswahili ita remain Olo, mwana wa Mungu. Mtu ambaye ametoka kwa. Sasa Kurhan ita remain Kurhan.
Si unajua jina za wazungu zinageuka.
Hizo jina za wazungu sasa astahili watupee jina za wazungu.
Wewe unataka kuambia nini Wakristo wenye wanapinga Muhammad leo?
Muhammad ni mtume wa Mungu na ameleta gano, hiyo nyumba inang'aa mpaka leo. Kwa hivyo kwanza leo nyinyi mheshimu Muhammad.
Haya, na Wasabato wenye wanaenda kutukana Muhammad wanamtukana kwanza Wasabato hawa.
Kama mnatusu Muhammad, jua ya kwamba unajilani we mwenyewe, sababu unaongea chenye wewe uelewi. Na kama unaongea chenye wewe uelewi, inamaanisha we ni pepo.
Ina maana hawa Wakristo wote wenye wanapinga Muhammad ni nini?
Kwanza leo nyinyi Wakristo ambao mnapinga Muhammad, jua ya kwamba nyinyi ni wakafiri ya kwanza, sababu mnaongea kuhusu mtume wa Mungu ambaye alipatiwa kipaji na nguvu ya Mungu mwenyewe. Muhammad, na sasa Muhammad ni Mungu ambaye anatembea kwa hii dunia na mwili yake. Kwa hivyo kwanza leo waheshimu, msiongee chenye wewe hujui.
Kwa hivyo wakome kabisa.
Wakome kwanza leo nimewapea onyo.
Na wasiposikia tutaenda na wewe watangazie kwa makanisa.
Mimi nitaenda, nitaandamana pamoja nanyi, tuongee, tujase dunia na ukweli, wajue Muhammad ni nani kama wajui.
Waache hiyo upuzi ati ya kuweka maspika kwa makanisa kupinga Muhammad.
Wawache hiyo pusi ya kuupinga Muhammad. Wasimamishe agano lao polepole. Unapinga Muhammad namna gani amesimamisha hiyo kitu inang'aa? Unapinga mwenye unamfanyia kazi.
Kwa hivyo waache hiyo upuzi.
Wawache hiyo pusi kabisa.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu.